Siku ya 37. Kifo cha Yesu.
Je, wewe siye Kristo? Jiokoe mwenyewe na sisi.
Wewe humwogopi Mungu? Sote tumehukumiwa kusulubiwa. Wewe umekosa, yeye hana kosa lolote. Yesu, nikumbuke utakapokuja kama mfalme.
Amin nakwambia, leo hii utakuwa pamoja nami peponi.
Hapo ilikuwa yapata saa 6, kukawa na giza juu ya nchi yote hata saa 9, jua limepungua nuru yake. Pazia la hekalu likapasuka toka juu hadi chini.
Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Yule akida alipoona yaliyotokea alimtukuza Mungu akisema,
Utukufu kwa Mungu. Hakika huyu alikuwa mwenye haki.
Yusufu wa Arimathaya, mmoja wa wazee wa baraza la dini, mtu mwenye haki ambaye hakukubaliana na kitendo hiki, akaenda kwa Pontio Pilato kutaka apewe mwili wa Yesu akauchukue na kuuzika kaburini kabla ya Sabato haijaingia.
Tafadhali, tunaufuata mwili wa Bwana wetu.
Wote mnakaribishwa, lakini njooni, Sabato inakaribia.
Je, maneno ya Yesu pale msalabani yananipa tumaini lolote? Kama ningekuwa mmojawapo ya wale wanafunzi 12 au wale wanawake, je, ningefikiria nini au ningejisikiaje?